Unataka nini?
Kile ambacho umekijaribu hautakiweza.
Unataka nini hizi vitambara zako nyeupe hapa?
Ni kweli umeweza kumpoteza Nicodemus na kumtumia Nicodemus,
Unatafuta nini?
lakini leo hii ni lazima nimekuja kwa ajili ya watoto na nimekukataza wewe Mazuleta.
Watu gani? Hauwezi.
Nimekukataza Mazuleta kwa siku mara ngapi Mazuleta?
Na sasa itakuwa ya mwisho kunimaliza.
Mazuleta, nimekuambia mara ngapi?
Toka mahali hapa.
Nimekuonya mara ngapi Mazuleta?
Toka mahali hapa.
Mazuleta,
Toka mahali hapa. Kama ni vita unataka, niko tayari.
aliyenituma ana nguvu zaidi Mazuleta, na leo ni lazima uweze kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu
Usikie hapa kijana wangu. Sijui Mungu ni nani?
na uweze kukomesha kile ambacho anakufanya Mazuleta.
Koma kabisa.
Mazuleta, nakuponya Mazuleta, nakuponya Mazuleta. Mwenyezi Mungu, nataka nikudhihirishe nani aliyenituma. Aliyenituma ana nguvu zaidi.
Hauwezi.
Aliyenituma ni mwenye uwezo.
Simfahamu huyo alikutuma.
Aliyenituma ana nguvu zaidi. Wacha watoto wangu waje.
Ah, siwachi.
Waachilie watoto wangu. Waachilie watoto wangu. Utaachilia watoto wangu ama utaachilia? Najua umewafunga na nguvu za giza. Najua umeweka nguvu na minyororo ya giza. Utawafungua ama utawafungua?
Siwezi. Lazima nimalize kazi yangu. Kazi niliyotumwa. Lazima niifanye. Lazima niifanye. Sasa hivi. Lazima kabla sijawacha hii kazi. Labda mimi nife ama ufe.
Kwa hivyo umetangaza mauti.
Lazima.
Umeamua kufa.
Mababu nisikizeni. Nipeni nguvu. Nijadiliane na
Mwenyezi Mungu ndiye anituma.
hichi kifaa ambacho sikijui. Mwenzangu, hichi ni nini hichi?
Sema mkuu, hawatuweze kuna venye yako.
Tulia. Tulia.
Umetulia mkuu.
Utafa mapema, tulia.
Umetulia mkuu.
Rabu.
Uniwezi wewe. Kuna Mungu.
Naona umeweza kumshinda Mungu wako.
Jaribu karibu mambo yako wewe.
Wewe ni nani?
Huwezi. Wewe huwezi.
Pigana naye. Pigana naye mwenzangu.
Huwezi.
We. Tulia. Tulia.
Unataka kupigana nani?
Mungu mkuu.
Nakupa onyo. Kimbilia usalama wako.
Baada sasa kwako tuko na siku ya soko.
Siondoke.
Siku ya soko siwezi ondoka.
Utaachilia watoto.
Huwezi.
Wasibishani na wanadamu.
Unataka nini na maisha yangu?
Wewe ni kiumbe cha kawaida kwangu. Nakupa onyo. Nakupa onyo.
Roho yangu.
Msiwe na wasiwasi wanangu. Ulikuwa unajigamba una nguvu. Amka uoneshe nguvu zako. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye nguvu. Nakupa onyo. Ni heri ujisalimishe urudi mbele za Mwenyezi Mungu.
Haiwezi. Haiwezi.
Jisalimishe.
Siwezi. Lazima nifanye kazi yangu.
Lazima nitampata Kioko, nitamuua.
Jisalimishe. Jisalimishe mbele ya Mwenyezi Mungu. Haina haja ya kukuangamiza. Hiyo sio kazi yangu. Kazi hiyo ni ya clone kwa Mwenyezi Mungu. Kazi yangu nimeitwa kuweza kuhubiri injili ya Mwenyezi Mungu, injili ya toba kwa ajili wakati ni huo kuweza kumkubali Mwenyezi Mungu, ili watoto wadogo wasiguswe, maana hao ni malaika wa Mwenyezi Mungu. Yeyote ambaye anacheza na watoto wangu atapata mauti. Nataka nikutume uende kwa huyo mkuu wako Mlimbo, ukamwelezea kuwa ufalme wake ambao ameweka katika Kisii hauna uwezo. Itabidi muweze kuziacha hizo kazi ambazo mnazifanya. Mmenisikiza?
Hatuwezi sikiza.
Nakupa onyo. Nataka nikuachie clone. Clone ataweza kukabiliana na wewe.
Lazima nimalize kazi yangu. Kazi yangu.
Wanangu, msiwe na wasiwasi. Nataka niwapeleke mahali ambapo mtakuwa salama. Nataka niwapeleke Kioko. Mnasikiza? Msiwe na wacheni kulia wanangu. Nyamazeni. Nyamazeni. Nataka mwe wajakazi wa Mwenyezi Mungu wa siku za usoni. Mnasikia wanangu? Nataka mtumike katika kazi ya Mwenyezi Mungu. Mnasikia wanangu? Nataka muweze kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Mnasikiza wanangu? Ndio, kati yenu kuna yule ambaye Mungu ataweza kumwagilia, maana amemteua. Ila ni lazima kwanza muweze kupitia kwenye mafunzo. Nataka niwapeleke mahali ambapo mtakuwa salama. Najua hamna wazazi, ila msiwe na wasiwasi. Mimi nitakuwa mzazi wenu na nitawaonyesha upendo. Amkeni, nyanyukeni. Naomba mnifuate. Wacheni kulia wanangu. Naomba mnifuate wanangu. Msiwe na wasiwasi.
Kioko, I'll be back for you. Nimetumia kimombo. I'll be back for you. Almati itanichukua muda huu.
Nakuhakikishia Kioko, hatutalala, lazima tahakikisha tumefanya lile ambalo tunastahili kufanya, na sitakoma kuwasumbua mpaka dakika ya mwisho. Wacha msiniache mababu zangu.